Baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mengi yameibuka na mengi yamesemwa mara tu baada ya mchezo huo. Tumeona Haji Manara alichokizungumza mara baada ya mchezo huo, lakini pia tumeona matukio mengi yametokea kabla ya mchezo na baada ya mchezo. Kubwa zaidi ni tukio la CEO wa klabu ya Simba Sports Club Barbara Gonzalez kuzuiwa kuingia katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, yeye na familia yake, huku sababu kubwa ikiwa ni kwamba utaratibu wa yeye kuingia na watoto pamoja na familia yake katika eneo la VVIP limebadilika. Lakini baada ya tukio hilo, CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo alikuja na kulitolea ufafanuzi kwamba hakuna mtu yeyote kutoka ndani ya TFF au bodi ya ligi aliyetoa utaratibu wa CEO wa Simba kuzuiwa kuingia ndani ya uwanja, lakini viongozi wa Simba pamoja na Barbara mwenyewe wamevinyoshea moja kwa moja vyombo vinavyoongoza mpira nchini Tanzania ikiwa ni TFF pamoja na bodi ya ligi kwamba wao ndio waliohusika katika harakati za Barbara kuzuiwa kuingia ndani ya uwanja. Lakini bana, aliyekuwa CEO wa zamani wa klabu ya Simba ambaye kwa sasa yeye ni mshauri wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, siku ya leo amekuja hadharani na kuambia wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba wasiwe na wasiwasi, kwa sababu klabu ya Simba pesa ipo, nguvu wanayo na wanaweza kufanya lolote katika mwaka huu au msimu huu, kwa sababu kama uwezo wa kujenga uwanja wa mazoezi wanao, basi wanaweza pia kutengeneza uwanja ambao utaingiza mashabiki 30,000 kwa ajili ya matumizi yao. Hiyo ni baada ya Barbara Gonzalez CEO kuzuiwa katika uwanja. Nikimnukuu hapa Mr. Magori anasema, pole sana mwenyekiti wa bodi ya ligi na CEO wa Simba kwa yaliyowatokea jana. Simba ni kubwa sana, Simba ni kubwa sana, tuseme no kwa vitendo. Tunaweza kuwa na uwanja wetu wenye kubeba watu takriban 30,000 pale Bunju tukiamua. Vitendo vya jana viwe chachu ya kuanza Bunju Development leo. President Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa Simba, bodi nzima na CEO Barbara, tufanye maamuzi magumu. Tutaona nani atakuja kwetu kwenye mechi zetu kutupangia nani aingie uwanjani. Simba tukiamua hatushindwi. Simba nguvu moja. Hayo ni maneno ya aliyekuwa CEO wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club Mr. Magori kwamba Simba wana uwezo wa kujenga uwanja ambao unaweza kuingiza takriban mashabiki 30,000, lakini ishu kubwa ikiwa ni kukasirishwa na kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Mkapa baada ya viongozi wa klabu ya Simba na familia zao kuzuiwa kuingia katika uwanja ambapo kulikuwa kuna mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga, na dakika 90 za mchezo huo kutamatika kwa timu zote mbili kugawana pointi moja moja. Kwa maana hiyo hawakufungana katika mchezo huo. Hii ni Wa West TV, endelea kuwa nasi kwa habari nyingine mbalimbali za mchezo kila siku. Hiyo ndio Simba Sports Club wameamua na wanataka kujenga na kuendeleza Bunju.